Wanafunzi kupita masomo ya anuai ni jambo la kawaida nchini. Hata hivyo, washikadau mbalimbali wakiwemo wawekezaji kutoka nchini Korea wamekutana kujadili mbinu mwafaka za kuwafaidi wahusika kuwajibika kazini. Taarifa hii ni nyinginezo kwenye Mseto wa Kaunti.
Kundi hilo la washikadau wa elimu likiongozwa na Profesa Kim Duk kutoka Korea Kusini limeandaa kongamano la siku 5 hapa jijini Nairobi pamoja na washikadau wa elimu kutoka kaunti ya Kakamega ili kutilia maanani jinsi elimu ya anuai inavyoendeshwa na jinsi itakavyowanufaisha wengi.
The TVET institutions can find the real demands of the company, real competency of the workers of the companies, okay? And then by using this job analysis result, they can develop their own training curriculum. By using this training curriculum, the training institutions can teach the trainees real competency of the workers in industries.
To improve access of women and young people or youths to the TVET institutions, and also to improve the effectiveness of the TVET sector in Kenya.
Kwengineko, katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kupunguza hatari za majanga, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ameapa kukabiliana na athari za mabadiliko ya anga Kakamega na nchini kwa ujumla. Barasa aidha amehakiki haja ya kubuni mbinu na zaidi ushirikiano wa mashirika katika kukabiliana na majanga mbalimbali.
Being the only equatorial rainforest in Kenya, so it's important that we conserve our forest. And what we are doing is to partner with UNDP and other stakeholders who are social actors to conserve our forest by doing a lot of fencing.
To complement the efforts of the government. So everything that the governor has said, Kenya Red Cross is coming in to work together, looking at what are the priorities of the government, and then we support.
Katika